Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Dodoma inathibitisha kuwahoji Bwana Livingstone Lusinde ambaye alikuwa ni mbunge wa jimbo la Mtera wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma kupitia Chama cha Mapinduzi, na Bi Halima Habib Okash ambaye huyu ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa kwa tuhuma za kutoa rushwa kwa wanachama wa CCM katika jimbo la Mtera ili wawasaidie katika lengo lao la kugombea ubunge na ubunge wa viti maalum. Maana hawa wote ni watiania, Bwana Lusinde kwa ubunge wa jimbo hilo hilo la Mtera na Okash kwa ubunge wa viti maalum. Tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu, yani juzi, majira ya mchana, tuliwakamata watu 20 ambao ni wanachama wa CCM wakiwa nyumbani kwa Bwana Lusinde eneo la Mvumi wilaya ya Chamwino. Na uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba watu hao na wengine waliofanikiwa kutoroka kabla maafisa wetu kufika pale walipatiwa fedha na watiania hao ili wawasaidie katika wakati huu tunapoelekea katika vikao vya uchaguzi. Aidha, tunathibitisha kumshikilia Bwana Peter Serukamba. Huyu ni mbunge anayemaliza muda wake wa jimbo la Kigoma Kaskazini mkoani Kigoma, na ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM kwa kosa ya kutoa rushwa au tuhuma za kutoa rushwa kwa wanachama wa CCM ili kuwashawishi mambo yahusianayo na uchaguzi. Bwana Serukamba ni mtiania wa kiti cha ubunge katika jimbo lile la Kigoma Kaskazini. Vitendo hivyo vikithibitika ni kinyume na sheria ya kuzuia kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007, ni kinyume na sheria ya uchaguzi ya mwaka 2010, ya sheria ya gharama za uchaguzi 2010, na ni kinyume na sheria ya uchaguzi. Tunawataka wanasiasa na wananchi wote kwa ujumla kujiepusha vitendo vya rushwa ya uchaguzi kwa kuwa ni kinyume na sheria, na tunawasisitiza kwamba vyombo vyote vya ulinzi na usalama vipo makini kupambana na hali hiyo. Nawashukuru.
Subscribe Mwananchi Digital.